Rigathi Gachagua adai yeye ndio tegemeo la Mlima Kenya na wasimfananishe na Karua ambaye hana mwelekeo kabisa. Karibu, hii ni Sam TV. Tangia kuchaguliwa kwa Rigathi Gachagua kama mgombea mwenza wa naibu rais Daktari William Samoei Ruto, amekuwa kwenye vichwa vya habari kwa mazuri pia na kukejeliwa. Hivi juzi Gachagua aliulizwa swali na mwanahabari mmoja kwamba tangia kuchaguliwa kwake ameweza kusaidia nini muungano wa Kenya Kwanza, na Rigathi akaweza kujitokeza kimasomaso na kunadi kwamba ameweza kumsaidia Daktari William Samoei Ruto kwenye kupanga milolongo ya kisiasa, ambapo naye ameweza kupewa kikosi chake anachokiongoza kwenye Mlima Kenya ili kuweza kuhakikisha kwamba angalau muungano wao wa Kenya Kwanza unapata uungwaji mkono zaidi. Rigathi alizidi kuongeza kwamba yeye akona tajriba ya kuweza kuliongoza taifa iwapo muungano wao wa Kenya Kwanza utachaguliwa, na kuwasuta wale wote ambao ni wapinzani wao kukoma kulitumia jina lake eti kwamba alihudumu kwenye serikali ya hayati Moi, ambapo aliwatesa wale wananchi wote waliokuwa wanaenda kinyume na maagizo yake. Aidha, mbunge huyo wa Mathira Rigathi Gachagua aliongeza kwamba na kusema kama wanashuku uongozi wa mzee Moi, mbona basi wakaweza kumchukua kijana wake Gideon Moi kwenye muungano wa Azimio la Umoja. Na Rigathi aliweza kumalizia kwa kuweza kuwasuta wale wote ambao wanazidi kulipaka jina lake tope. Aidha, Rigathi Gachagua aliwaambia Wakenya kwamba yeye ndiyo tegemeo la Mlima Kenya pindi tu Rais Uhuru Kenyatta atakapostaafu, na hakuna haja ya kuweza kumsikiliza Martha Karua ambaye ameweza kupoteza mwelekeo, pia hana mazuri kwa wana Mlima Kenya, kwani muungano wa Azimio la Umoja wameweza kujificha nyuma yake wakiwa wanahitaji kura za wana Mlima Kenya ili kuweza kuchukua uongozi.